Yakutumba, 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 William Yakutumba. Leo hii tumzungumzie William Yakutumba. William Yakutumba alizaliwa 1870. Okay? Huyu hapa ndo William Yakutumba ambaye saizi wazalendo waza ambao ni wazalendo waza ambao wanapigana kule Congo. Kwa hiyo machache ambayo naweza nikamzungumzia kuhusiana na Yakutumba nafikiria ndio yameandikwa hapa, lakini picha yake, tukiangalia picha yake hivi kama mwana uwezo kumuona Yakutumba kwenye screen Yakutumba ndio huyu hapa. Huyu hapa ndio Yakutumba. Kama ulikuwa hujamjua Yakutumba vizuri, akiwa tunamuelezea Yakutumba ndio huyo hapo. Au Yakutumba ndio huyo hapo. Yakutumba ndio huyo hapo. Yakutumba ndo huyo hapo. Yakutumba ndo huyo hapo. Okay. Tumeshamzungumzia Yakutumba, tumeshamuona Yakutumba ndo huyo hapo. Ehe. Yakutumba ndo huyo hapo. Twende sasa kwenye pointi sasa, maana yake usije ukachoke tena na habari na kati sijakwambia pointi za msingi. Bana Yakutumba, habari za chini chini, za chini chini, za chini chini. Zinasemekana kwamba Yakutumba pamoja na kundi lake hawajawahi kupewa hata senti moja na Felix Tshisekedi kwenye huu mzozo wote ambao unaendelea. Na hii ndio sababu operation za Yakutumba zinakuwa na ugumu sana, kwa sababu michango yote ambayo anakuwa anaipata ni michango ya watu binafsi, kakundi kanajitolea, wale ambao ndio hivyo saizi wanawasapoti wazalendo wapo Marekani, baada ya kupata ka paycheck anaangalia kama atatoa 50, atatoa 100, bunakusanywa bunakuwa 100, bunakuwa labda 1000, 2000, 3000, ndio pesa huko unawafikia pale. Wakipata huo pesa, ni kundi la watu wengi wanakamata, wanakula, wananunua chakula nini, siku mbili tatu tu pesa tunaisha. Okay? Kwa hiyo mikakati ya kijeshi, mipango mizima nini, utaratibu, wanajikuta kama wanahitaji force zaidi. Na Yakutumba pia anajiona saizi kwamba, ili kwa mujibu wa habari ambayo nimeambiwa kwa chini chini, kwa chini chini, Yakutumba anajiona kwamba ana uwezo saizi wa kwenda kupigana na Bukavu, lakini baada ya kupigana na Bukavu maisha yataendeleaje? Yataendelea vile vile kama vile jinsi saizi wanavyo claim kwamba kuna mauaji yanazidi kuendelea Bukavu na kadhalika. So maisha yataendelea vile vile kwa sababu wanatakiwa kukamata sehemu na wapashike wapamiliki na utawala urudie vizuri kama kawaida. Kwamba yani ikuwe ni ushindi wa kudumu, usio ushindi tu kwamba ni wa muda mfupi tena baada ya pale adui tena anarudia. Na kama akirudia basi hivyo vita vitakuwa nini? Hasara yake ni mwananchi kufa. Lakini wakipata msaada kabisa wa kifedha na government kwamba bana okay inatengenezwa pale bana bibi, kwamba bana okay hii hapa ni bilioni, hapana nani milioni, kwa mfano hii milioni 5. Kwa maana hata mchango ukifanyika wa namna gani, nchi za wananchi wa huku nje hawezi kufikia hata milioni 1, ni ngumu sana kufikia milioni 1. Lakini government ya Congo inaweza hata kutoa milioni 10, milioni 20, milioni 50 inaweza kutoa. Kwamba bana hii ni milioni fulani tunakupatia Yakutumba, wewe na kundi lako kwa ajili ya kupiganisha hichi kitu kirudie. Hilo linawezekana. Lakini litawezekanaje endapo Machafu hajawahi kumpatia hata shilingi 1 au hata dola 1? Kesho nimeambiwa na watu tofauti tofauti kwamba kunaweza kuwa matokeo fulani Bukavu. Walisema leo wakasema hapana, kuna vitu fulani kidogo vinaenda tofauti, kwa hiyo tunasubiria kesho. Oh, haya tupo hapa tunasubiria kesho. Lakini in the meantime huku wakiwa wanasubiria kesho, inawezekana tena kesho ikakuja kwa kesho kutwa, au kesho kutwa ikakuja kwa kesho kutwa kutwa.
Kwa sababu sio leo sio jana tukiwa tunasikia kwamba eti bana wazalendo wameingia Bukavu, wazalendo wameingia Bukavu, wazalendo wameingia Bukavu. Mwisho siku hao walioingia Bukavu wako wapi? Kwa nini wanaingia Bukavu alafu wanaikaa kimya, wanakuwa raia, wanaanza kutongoza wanawake, mwisho siku wanaoa na kuoa, wanazaa na kuzaa, kimya. Wewe ulienda Bukavu kwenda kutafuta mwanamke, ulienda Bukavu kwenda kupigana? Ha? Wewe mzalendo, ulienda Bukavu kwenda kutafuta mwanamke au ulienda Bukavu kwa ajili ya kwenda ulienda Bukavu kwenda kuoa au ulienda Bukavu kwa ajili ya kwenda kupigana? Ulienda Bukavu, mwisho siku unapata demu mzuri, unamtongoza, mwisho siku anakubali, okay, unaenda unajikuta huko kwenye mfuko uko na dola 200, unaenda kutoa mali ukweni. Really? Nimesikia kwamba kuna wanajeshi wanafanya hivyo. Sasa vitu gani hivi mnataka kufanya? Kwa hiyo Tshisekedi bado tena lawama zinatakiwa zimrudilie yeye, kwamba kweli yeye naye pia anaamini kweli kwamba wazalendo ndo atamsaidia hivi kwamba amani iwepo. Na kama anaamini kwamba wazalendo watamsaidia ili amani iwepo, kwa nini basi hata asikenso safari yake moja ambayo tunakadiria kwamba safari yake moja tu anapotoka Congo inakuwa si chini ya milioni 5. Akikenso moja tu, hizo pesa anawapatia hawa wazalendo, si watakuwa na nguvu, si watakuwa imara, si watakuwa na uwezo wa kupambana, si watakuwa na nguvu. Sasa why? Kwa nini anafanya hivi? Unakumbuka part 1 nilikwambia nini? Serikali, serikali. Serikali ni serikali. Labda serikali ndio inafanya kazi hapa. Manake ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuvielewa. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuvielewa. Je, kweli wazalendo watashinda hivi vita? M23 watashinda hivi vita? Kwa maana nao pia kuna moto huko. Kama vile nilivyowaambia part 1. Wazamini wao tumbo joto. Au nao pia wazalendo mzamini wao haeleweki. Bora hata basi huyu kidogo mzamini wao tumbo joto, lakini huku wazalendo mzamini wao haeleweki. Yani I'm telling you, sikiliza, siongee vya kuongea. Mimi mpaka nasimama kwenye mic ni kwa sababu nakuwa nimesha collect taarifa za uhakika. Bana, Tshisekedi hajasaidia wazalendo hata senti moja ya dala. Okay, najua. Kwamba utasema mbona siku moja ulitupostia kwamba eti bana kuna ndege iliyokuja napatia msaada wazalendo. Niliuliza hiyo swali pia. Bana, mbona sisi tuliposti bana kuna siku moja wazalendo mnaonyesha kwamba mnaletewa chakula kitu kama hicho. Wakasema bana hapana, hili lilikuwa ni kundi lingine, sijui kama maeneo ya wapi huko. Wameniambia maeneo ya huko. Unaona? Lakini pia huku likiwa linazungumzwa swala la wazalendo kutokusapotiwa na Felix Tshisekedi, kuna ya chini chini pia, ya chini chini yanayosemekana na yanayoendelea kwamba mzozo kati ya wazalendo na wazalendo wenyewe, yani wazalendo wazalendo tena wazalendo wazalendo, bado unaendelea hata baada ya kifo cha yule mtetezi. Bado mzozo unaendelea, na kuna masasi pia ambayo alipigwa sijui maeneo ya wapi, nimesahau jina kwa sababu ndio hivi naongea saa hizi, sikuandika, nilipokuwa napewa story sikuandika chini. Kama ni Mboko, kama ni wapi huko, kuna vita ilitokea pale kati ya wazalendo na wazalendo na wakapigana masasi mpaka kuna vijana tena walikufa. Hiyo habari bado ingali inafungwa fungwa vile inafungwa fungwa kwa chini chini. Kwa hiyo bado kuna fujo fujo pia zilizopo kati ya wazalendo wenyewe. Na saa hizi watu wamekuwa wakiwaweka sa chini katika hali ya kutaka kuwaambia ni jamani, hivi sasa mnapoendelea hivyo ndio maana yake itakuwa ni nini? Tumeshaweka tumaini kwenu, tunawategemeani, mwisho wa siku mnakuwa mnagombana gombana ovyo ovyo hivyo. Hii inatoa picha gani? Wazawaza, wazalove, wazalendo, kama vile saizi wana majina mengi sana, wazahasha, wazahio, wazachurwa. Yani saizi wazalendo unaweza Unaweza kumaliza tu wazaha, wazahei, waza. Yaani majina mengi, unajua majina mengi sana. Mkongomani anapenda sana msifusifu. Kwa hiyo waza sasa hizi wamepewa majina mengi sana waza. Yaani hata ukisema wazalendo, waza. Waza, waza. Sifu sifu. Ili kwamba discipline iendelee, lakini wale wale waza waza wana fujufuju nyingi ambazo zinaendelea katikati yao, kiasi kwamba wanatwangana, wanavurugana, na hii haileti picha nzuri kwao. Kwa hiyo Yakutumba tumbo joto, Yakutumba naye pia tumbo joto, kumanage watu wake na kumanage situation ya vita, huku msaada ukiwa ni mdogo, na bado promise wamepromise kwamba wana lao wao ni lazima watoe M23 Bukavu, ila wakijiangalia mfukoni mnatoboka. Hapo ndo sasa kitendawili tega, kitendawili tega. Unamtegea nani? Unamtegea nani? We all know kwamba vita ni gharama. Unajua bana, vita ambavyo vimepigana Ukraine na Urusi, saizi Marekani inamdai Ukraine bilioni ngapi ya dola? Hawa wafuatilii. Vita ni gharama. Zile risasi zinapopiga pale usisikie ukamwona M23 anabunduki analia krrrr. Ukafikiria kwamba eti bana ile krrrr ni krrrr. Ile ni pesa. Pa, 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 pesa, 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 dala, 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 1000, 2000, 3000, 10,000, 10,000, 20,000, ndio ile krrrr. Lakini ukisikia maana yake ujue yule mfukoni. Yaani na ndio jinsi inavyokuwaga hivyo. Vita vya Kongo bana ni vitu vya ajabu sana. Kongo, wanajeshi wa Kongo, mimi nimeshashuhudia vita, nilikuwepo Wimbi Por, sehemu ambapo panaitwa Wimbi Por. Niliwahi kuona vita vimetokea kati ya Wanyarwanda na Wakongomani. Licha ya kuwa ndo hivyo mambo mengi, lakini ile kipindi ile vita vilikuwa vinaendelea kati ya I mean, walivyoenda kumtoa Mobutu Sese Seko, ile kipindi kile. Kwambia wanajeshi ambao walikuwa wanatulinda pale Wimbi Poro pale. Vile vita vilikuwa I think 1998 or 99. Kwa mtu ambaye anajua kwamba aliishi Wimbi Poro, na imani kwamba atakuwa amekumbuka hiyo vita. Ilikuwa kwenye mwezi wa 4, mwezi wa 5 between, yes. Mwezi wa 4, mwezi wa 5. Kuna meli, kuna boti ilikujaga kwenye maji, ikakuja kwenye maji, alafu mwisho siku wanajeshi wa Kongo wakaanza kupambana na wale na ile boti ambayo ilikuwepo kwenye maji. Kama kuna mtu ambaye aliishi Wimbi Poro kipindi kile, nafikiri atakuwa amekumbuka hii vita vizuri sana. Maana ni kitu ambacho nilikishuhudia kabisa, nilikishuhudia na macho yangu kabisa. Pale ndipo nilipoona jinsi ya kukimbia vita, jinsi tulivyokimbiaga. My family, my parents wakawa wamekimbia nje yao, sisi tukakimbia kwenye vita. Kweli kabisa, hata unaweza kusahau mtoto, I understand. Bana, kwenye hivyo vita, tukirudi kwenye point ya siku ya leo, risasi zilizokuwa zinapigwa kwenye hiyo bahari zilikuwa boom boom. Alafu unakuja sasa kusikia upande wa pili. Nakisikia vile risasi tatu, baada pale kimya. Alafu tena wanarudia. Yaani upande wa pili ni radi ya risasi. Ni radi ya risasi inashuka. Upande huu ni hapo. Hiyo ndio tafsiri ya moja kwa moja kwamba vita ni gharama. Vita ni pesa. Vita ni investment inatakiwa ifanyike pale.
Kwa hiyo ukikuwa tu kwenye position ya vile vita, nikwambie walivishindaga kwa kutumia strategy. Waaskari wa Umiporo pale wakawa wameshinda, wakawa wameteka hiyo meli baada ya kutumia strategy ambayo sitaki kwenda sana stories za mbali. Lakini baada ya pale wale watu wakaambiana kwamba bwana, hawa watu wametuteka huku na njia waliotumia ni nini nini. Oho, ilikuja sasa kundi lingine. Baada ya kuja kundi lingine, rafiki tulisubiria, si ndio sote tukapita tunajitupa kambini Nyarugusu. Tukakimbia. Wote tukakimbia. Tukaachana nao taratibu. Huu muziki hatuwezi. Tutegemea hawa. Kwa maana nao wanajeshi tuliingia nao. Wanajeshi tuliingia nao kwenye boti ambayo ilikuwa inaenda Tanzania kwa ajili ya kwenda kuomba hifadhi. Wanajeshi tuliingia nao. Vitu vingine vinachesha kweli. Mungu wangu. Nikikumbuka nilikotoka. Ngoja nijipige tu makofi nijishukuru sometimes, na nimshukuru Mungu sana tena sana kwamba wanajeshi tulikimbia nao, kwa maana mziki ambao walijua kwamba unakuja huko nyuma huko haukuwa mziki wa kawaida. Kwa hiyo hili swala linaumiza masikio kusikia kwamba mpaka leo hii kumbe Felix Tshisekedi hajamsaidia Yakutumba kweli. Yakutumba ni wa kufanywa hivyo. Twende part 3 ambao tunaenda kuzungumzia nini? Part 3. Part 3 naenda kuzungumzia Kimbirikiti. Part 3 naenda kuzungumzia Kimbirikiti. Baada ya Baraka kufanya yale waliofanya, matukio ya uchi kule, Kimbirikiti naye pia na ya kwake ambayo vita ya Congo M23 wana mtihani. Aya, subscribe Red Pro Media hivi kwamba tukutane kwenye part 3 ambapo tunazungumzia nini ya Kimbirikiti. Kimbirikiti amefanya nini? Na Kimbirikiti ni nani? Ni nini? Kimbirikiti ni nani? Ni nini? Na amefanya nini? Hey, hey. Subscribe Red Pro Media.